Jambo la kushiriki uchaguzi. Sisi Chaumma tumeamua kushiriki uchaguzi. Wengi wanatulaumu, lakini kitu kimoja nataka niseme jamani. Kwa mfano wewe umeoa mke wako, ukamzilia chakula nyumbani, ukakuta anaendelea kula na watoto wanalala vizuri. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuzila chakula? Hapana. Kesho unabidi ubadilishe mbinu, usizile nini? Ukikuta unamzilia mke wako, yeye anakula na watoto wanaendelea kulala, wanatabasamu. Haya, unazila, unaamua ngoja nisitoe hela. Unakuta kesho amenunua kuku. Lazima ushtuke kwamba hapana, mgomo unaofanya hauna maana, unabadilisha mbinu. Kwa hiyo nachosema ni hivi, hawa watu wa CCM jamani, kuwazilia, kama kuna kitu tunafanya kosa kubwa ni kuwazilia. Jamaa tukizila wanafurahi, hakuna maelezo. Mimi nimeona yani wanapenda kupita bila kupingwa, yani ndo sifa yao kuu. Kwa hiyo kama wewe na wewe unakubali unazila, hauendi kupiga kula, uende kupiga kula, usiende kupiga kula, hawa jamaa wataenda kupiga wenyewe, watapitisha kula zao wenyewe, watajitangaza wenyewe. Ndio maana sisi kama Chaumma tumesema hakuna kumzilia mtu hapa, tutang'ang'ana nao mpaka kieleweke. Hakuna kumzilia mtu hapa. Kwa hiyo na mimi watu wa makambini nawasisitiza jamani, usizile kwenda kupiga kula. Yaani ni bora kutafuta mbinu nyingine ya jinsi gani tutalinda kula, lakini sio kuzila kwenda kupiga kula. Ukizila kwenda kupiga kula, hawa jamaa wanashangilia, kwa sababu wanashangilia, anasema tumepata miaka mingine mitano ya bure. Wanapata miaka mitano mingine ya bure, hakuna wanachofanya. Mnakanye, mnalia, mnalia, mkiamini kuna mambo yatabadilika. Hakuna kitu kitabadilika bila kujitokeza. Watu wa Tunduma jamani, tujitokeze, tusiwazilie hawa watu. Hawa watu hawana huruma, hawa watu hawana huruma na hawana utani ikija ishu ya madaraka. Yaani ukiwazilia hawa jamaa, hey, mimi nawaambieni ukweli, yaani ukiwazilia hawa jamaa wenyewe wanatabasamu. Yaani huku nje unaweza ukaona kama kweli wanasikitika baadhi ya vyama havijashiriki, lakini moyoni wanacheka kwa sababu wamepata miaka mitano mingine ya bure. Kwa hiyo ndio maana tumesema kama Chaumma hatutakaa pembeni, tutashiriki, tuhakikishe kwamba hawa watu wanakwenda kupumzika, wakatulie kidogo, kwa sababu mambo ni magumu, kila mtu anajua. Hospitali mambo ni magumu. Kwa mfano hapa jamani, ambao wamewahi hospitali ya mkoa pale Vwawa, ukienda hospitali ya mkoa Vwawa pale jamani, siku ukija kwenda ndio utajua kweli mambo hayako sawa, kwa sababu na nakushauri leo nakupa ushauri wa bure. Siku ukienda mkoa, ukienda hospitali ile ya rufaa ya mkoa, hakikisha kwanza una 100,000. Hiyo 100,000 nakuhakikishia, yani hiyo hakikisha kwamba lazima ipotee, upende usipende. Umeelewa? Kwa sababu matibabu yako juu haijawahi kutokea, lakini ukija kuuliza ni hospitali ya serikali. Sasa mambo kama haya, kama hamna watu wanaoenda kusema, yataendelea kuwa hivyo hivyo. Yaani utashangaa gharama zinapanda. Ile ni hospitali ya serikali, lazima kuna vitu vifanyike.